Bando ameamua kuweka wazi mabaya yote aliyofanyiwa na Ibraah kipindi ambacho wanaandaa project yao ya Oya We, na ameweza kufunguka sababu ambayo imempelekea Ibraah kuishusha video hiyo YouTube, na ameweza kufunguka mengi sana ambayo Ibraah huwa anawafanyia wasanii wenzie ambao anafanya nao collab. Ndani ameweza kumtaja Dayoo pamoja na Vanilla na wasanii wengine ambao Ibraah amefanya nao collab. Sasa Bando kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii ameweza kushare picha ya Ibraah na kuandika waraka mrefu sana. Hili ni gazeti ambalo Bando ameliandika, lakini humu ndani mote amemzungumzia msanii wa kizazi kipya Ibraah. Bando kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare picha ya Ibraah aliweza kuandika haya hapa ambayo ameandika. Aliweza kusema kwamba kwenye maisha ya game nimekutana na watu wana roho mbaya wengi sana, ila we bro una roho mbaya sana. Akaendelea kwa kusema kwamba na kama ndo usanii, siamini usanii upo hivi. Picha ya nje unaionyesha kwa jamii na maisha yako halisi ni vitu viwili tofauti. Wakati tunapitia issue yako ya kutoka kwa Harmonize, nilikuwa naona unaonewa licha ya kuwa nimesikia stori zako nyingi sana za kimeusho. Nilikuwa sitaki kuongelea hii issue, ila leo acha niongee. Akaja sasa kwenye upande sasa wa kumzungumzia Ibraah na vitu ambavyo amemfanyia Bando. Akaja kwanza kumsema na kumtaja Ibraah. Wakati tunaanzisha hii project yetu ya Oya We, ulikuwepo na love kubwa sana, na wewe ndo sababu ya kupelekea kushirikiana na wewe. Binafsi sikutegemea kama ungekuja kugeuka kuwa sehemu ya majuto na manyanyaso kwangu. Akaweka na emoji kabisa za love kwamba za makopakopa ambao wanaonyesha kwamba love limeisha kati ya Bando pamoja na Ibraah. Akaendelea kwa kusema kwamba umeniingiza kwenye magharama kibao wakati wa kushuti project, gharama ambazo hazikuwa na msingi wowote na zipo nje ya uwezo wangu, lakini nilijitahidi kufanikisha ili nisikudisappoint. Kumbe mwenzangu ulikuwa unafanya hivyo ili kunikomoa, jambo letu lisitimie. Sasa kama haukuwa willing na wimbo, kwa nini usingesema tu, mimi ningeendelea na mipango yangu mingine? Akaendelea kwa kuandika mambo ambayo yalitokea kipindi ambacho wanataka kushuti hii project ya Oya We. Akasema kwamba siku mbili kabla ya siku tuliyokubaliana kushuti video, nilikutafuta mara kadhaa wa kadha, lakini haukupokea simu wala kujibu meseji. Matokeo yake umekuja kunipigia saa 9 usiku na kusema tushuti asubuhi, nikiwa tayari nimeahirisha video, ila nilijitahidi mimi na timu yangu kuorganize kila kitu ndani ya masaa hayo machache ili tufanikishe kushoot, na mpaka leo sielewi kwa nini uliamua kufanya hivyo. Umehitaji hela ya mavazi 300,000, nikakutumia wiki moja kabla ili ujiandae, lakini umekuja na nguo moja siku ya kushoot, tena ukagoma kabisa kushuti shuti ya pamoja, eti nguo ulizonazo mbaya, mpaka ikabidi nikupe nguo zangu ushuti na nikwambinde. Na watu wanasema ndo tabia yako, hata Dayoo, Vanilla na wengine umewafanyia hivyo hivyo kwenye video za wimbo mliofanya. Nilivyosikia stori zako umewazingua washikaji, sikuchukulia kabisa kama challenge, licha ya kuwa nilikuwa na Nilivyosikia stori zako umewazingua washikaji, sikuchukulia kabisa kama challenge, licha ya kuwa nilikuwa naumia, ila nikaona acha tu nifanye kazi, labda kwangu ningekuwa tofauti, lakini haikuwa hivyo. Sasa baada ya kuandika hivyo, akaendelea tena kuposti picha ya Ibraah na kuandika mengine ambayo ameandika Ibraah aliyomfanyia. Sasa baada ya kuandika hivyo na kumtaja Dayoo humo ndani katika caption, Dayoo akawa amekuja chini kwenye upande wa comment na kumjibu bwana Bando kwa kumwambia, Bando unakosea kusema au kutamka jina langu, hivyo mzee usitengeneze mazingira ya kugombana na ndugu zangu. Ibraah mimi niko naye sawa, ni vizuri niko naye sawa, ni vizuri ungekaa kimya, naona ungekuwa poa sana. Kazi zetu zina changamoto nyingi sana, sidhani kama umeshindwa kuvuka hiyo, ila bro usi Tumie jina langu kwa namna hiyo, asante. Sasa huyo hayo alikuwa ni majibu ya Dayoo baada ya kutajwa katika caption ambayo Bando ameamua kumzungumzia Ibraah humo ndani. Sasa Bando baada ya kuposti hiyo akaja kushare moja kati ya screenshot ambayo alienda YouTube kusearch project yao ambayo alifanya na Ibraah, lakini sasa kwa bahati mbaya project hiyo haipo. Akaamua kushare screenshot hiyo na kuja kwenye upande wa caption na kuandika sababu ambayo ilipelekea Ibraah kufuta huo wimbo YouTube. Sasa kwa ufupi, yani kiukweli ameandika waraka mrefu sana. Kiufupi tu kitu ambacho amekiandika Bando katika hiyo screenshot na sababu ambazo amezielezea Ibraah kuishusha huo wimbo ni kwamba nilitii matakwa yako nikakutafuta tu edit video yetu, japo kwa mbinde sana tukafanikiwa, lakini ukaona haitoshi. Video iko tayari YouTube Premiere, video iko tayari YouTube Premiere yakiwa yamebakia masaa machache wimbo utoke, ukanipigia simu saa 7 usiku ukihitaji nishushe video iwe logo yako ya Oya Gang ndiyo wimbo utoke, kitu ambacho kisingewezekana. Wimbo ulipotoka ukaposti posti moja na dakika hizo hizo ukaposti teaser ya wimbo wako mpya. Binafsi sikuwahi kumind wala kuweka kinyongo, sababu kuna wenzangu kama wakina Inspector Harun hata posti moja hawakuambulia, licha ya kuwa wametumia gharama kubwa kwenye video zao na heshima walionayo kwenye game. Ulihitaji tugawane mapato ya kazi, japo haukushiriki kabisa kwenye promotion ya wimbo, jambo ambalo sikukukatalia, nilikubali sababu ni haki yako. Nikakupa namba ya mtu wangu wa digital, lakini hukuwahi kunirudia toka siku hiyo. Leo asubuhi nimeamka nimekuta umefuta video YouTube ambayo nimetumia gharama nyingi sana kufanikisha project, but Mungu atalipa. Ila naomba ni kuombe kitu bro, katika haya maisha ukishindwa kuwa daraja la mafanikio kwa mtu, basi jitahidi usiwe kikwazo. Hicho ndo kitu ambacho kimemkuta Bwana Bando pamoja na Ibraah aliyomfanyia katika project yao ya Oya We. Sasa hivi ukija YouTube ukitafuta video hiyo ya Oya We hauwezi kupata. Sasa kila mmoja kwenye upande wa comment alielezea the way ambavyo anamfahamu Ibraah. Sasa kuna ambaye anafahamu kwamba vitu ambavyo anaongea Bando ni vya kweli ama ni vitu ambavyo ni kama kiki ambayo wanaitengeneza wasanii ili mradi wa trend, lakini kwa the way ambavyo Bando anaongea ni kuna namna fulani hivi kama kuna ukweli ndani yake. Sasa na wewe una uhuru wa kudrop comment yako hapo chini kwa the way ambavyo umeelewa kitu ambacho Ibraah ameamua kumfanyia Bando na sababu ambazo zimepelekea wimbo huo kuto kuwepo YouTube kwa hivi sasa. Cha kufanya subscribe kama bado hujasubscribe ili upate update zote ambazo zinajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.